Inakuwaje bro? Uko poa?
Shwari vipi?
Naona kwenye biriani la Koka leo, mwaliko ulikujaje kujaje kwako na uliipokeaje pia?
Mimi sikufuatwa kama nimealikwa. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform siku hiyo ya hilo tamasha lao tarehe 20. Kwa hiyo ilipofika leo nikapigiwa simu na meneja kwamba kuna masuala ya kula biriani hapa na nini, kwa hiyo inabidi uje tukafanya na press kidogo, maana niko hapa.
Okay. Moja kati ya wasanii ambao umekutana nao hapa ni Baba Levo, na mlikuwa kama mlikuwa kuna utani akawa kwenye userious na vitu vingine. Alikusamea yale ambayo mlikuwa yakiendelea kwenu kwa sababu alikupa kama show tuliongea ukamwomba msamaha na nini, na alikuja pia akapongeza lile. Mmeyazungumza hayo?
Baba Levo sina shida naye. Baba Levo, mimi Baba Levo kwanza, unajua mimi ni shabiki wa Baba Levo na hata mwenyewe anajua hilo. Na hata kuna kipindi nilimkwaza, nilikuwa disappointed sana sana sana. Unajua kuna ile brother anilipi kodi, anipi hela ya kula. Yaani lakini unajua una love naye tu. Mimi nina love sana Baba Levo na ajue tu hivyo. Kwa hiyo haikuwa shida kuishi yale maswala.
Mnapanda jukwaa moja, mmekutana mara mbili mara tatu, kuna mpango wote wa kazi? Kwa sababu tumeona Bongo Flava imekuwa ikiingiliana sana na Singeli pia kwa upande huo.
Yeah, mpango upo, mpango upo. Kikubwa tu ni kuomba Mungu kila kitu kiende kama kilivyopangwa.
Singeli bado inaenda mbali zaidi, watu wanaimba Kiingereza sana sasa hivi. Unaizungumziaje hiyo pia kwa upande wa muziki wa Singeli? Ndio inatupeleka international kwa staili hii?
Hapana, unajua mimi nataka niuze kwanza lugha yangu kupitia muziki naofanya. Ya, kama unachunguza vizuri, hata nyimbo zinazopendwa huko, yani zinazopendwa huko, nyimbo zinazopendwa huko ambazo kama ni mapiano za ki Nigeria whatever, haziimbwi Kiswahili, zinaimbwa kwa lugha zao. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia kwenye lugha yao kupitia muziki. Kwa hiyo mimi nitauza lugha yangu kupitia muziki wangu. Sina mpango wa kuimba English. Ya. Singeli ni muziki wa Kiswahili, utaimbwa kwa Kiswahili, utapenda midundo yangu, utapenda melodi zangu na utajikuta unaijua lugha yangu kupitia muziki wangu. Yeah.
Sawa. Mpango wa album ya Singeli kama nilikuwa nimeusikia sikia hivi kwa upande wako, lakini sioni tena hilo likitokea
Of course plan ilikuwepo, lakini kuna vitu vimeingia katikati hapa vikaumbisha mambo, lakini next time tunafanya kwa sababu ni swala ambalo lipo kwenye
kwenye mipango yako.
ya mipango ipo.
Sawa. Umekuwa mmoja kati ya wasanii ambao umepata nafasi kubwa sana ya kuzunguka na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwenye baadhi ya kazi zake. Hebu izungumze hiyo kama msanii wa Singeli, nafasi hii kwako unaizungumziaje kama Dulla Makabila?
Mimi nimefurahi kupata bahati ya kuzunguka na Mheshimiwa Rais, na tarehe 23 pia nitakuwa naye tena Dodoma. Kwa hiyo niseme tu kwamba pakuzika kupo, atafute pakufia tu. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna mpango wote wa kumwimbia nyimbo rasmi kwa ajili yake na atatoka lini labda?
Huo mpango upo, na ngoma imeshaanza kutengenezwa. Ni vile tu mashow haya yanaingiliana, lakini mpango upo.
Sawa. Kwa upande wako, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wataenda pia Mtwara kwenye homecoming ya Ibraah, na imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ningependa ulizungumze tu kwa uchache. Ibraah ni mmoja kati ya wasanii ambao mlisha kuzinguana kipindi fulani. Ilikuwaje rahisi au ilikuwaje ngumu kusema Dulla Makabila na yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo kwenye homecoming yake Mtwara?
Ibraah na mimi ni watu ambao kwanza naweza kusema hatukuwahi kuwa na ujamaa kwa kipindi ambacho tunarushiana maneno. Ila ilitokea tu kwamba hamna yote aliyekuwa serious. Umeelewa sio? Afu mimi ndo nilimwataki yeye, yeye akodili na mimi. Sema tu ilikuwa katika kutupiana tu, huu kamtupia dongo, huu likarudi huku, mimi nikasema mbona size yangu huyu nikarudisha hili.
Tuondoke naye.
Ya, kwa hiyo ni hivyo kwamba haikuwa jambo labda la usirias sana mpaka likaleta vita. Ni nyimbo tu.
Sawa. Mashabiki ambao wanasema Dulla atakuwa amejishusha kwenye kufanya hiki kwa sababu ilionekana kama kuna tofauti, unawaambia nini?
Hapana, hapana. So kweli, so kweli. Yaani kuna mwisho siku kuna vitu haviwezi kuendelea, yaani kuna vitu viache tu vipite, maisha mengine yaendelee. Ya, maisha yanabadilika.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao uliimba kabisa kuhusiana na utofauti ambao upo baina ya mabosi wawili wakubwa wa vituo vya radio na TV hapa nchini. Namzungumzia Diamond, Wasafi Media na Wasafi TV kwa ujumla, lakini Majizo pia. Lakini wewe ni mmoja pia kati ya watu ambao umeonekana na hawa watu wote kwa mwaka huu vipindi tofauti tofauti. Watu wamepata maswali mengi sana. Dulla anaweza vipi kuishi maisha haya ambayo anaishi sasa hivi?
Ndugu yangu, tusimwongelee Majizo wala Diamond. Wale wakikutana ni wana wale. Oh, bwana wale wana niliwaona kwenye picha moja, tena mpaka nilimwambia Diamond, ndugu yangu nimejimaliza kwenye nyimbo, mbona umepoa na mzee mwenzako?
Wanazungumza vipi tena?
Wale bwana washikaji bwana. Ya, mimi naona ni hivyo ya.
Okay. Sawa. Na huu karibu, unajua kumekuwa kuna ule utimu ambao umekuwa ukizungumzwa sana Watu wanahisi kwamba Dulla Makabila huenda itamharibia pia kwenye upande wa WCB Wasafi kutokana na ukaribu ambao uko nao huko.
Hapana, hapana. Mimi Dulla Makabila na mziki wangu siingiliani na media yote. Mimi niko mimi na mziki wangu. Ya media inaonisupport na nisupport na mimi nitapokea support. Sihusiani na chochote. Yaani mimi nahusiana na mziki wangu tu. Mashabiki wanataka mziki wangu. Mashabiki wangu wasemi kwamba eti yo mziki wako mpaka upige media fulani ndio sisi tukushabikia, hamna. Wao wanataka mziki. Kwa hiyo ni hivyo mzee.
Interview yako ya uliofanya EFM ni kama ilileta kama sintofahamu hivi kwa mashabiki wako.
Kozi ni hivyo. Mimi sinajua bali nikiona mic mimi naongea tu. Vingine sio vya kuelewa nini. Nazingua tu.
Unazungumza tu.
Yeah.
Okay, naambiwa mama yuko mjini.
Mama yuko nyumbani ndio kapumzika.
Okay, pole na msiba, una nini cha kuzungumza kidogo?
Ni hivyo tu, tumefiwa, tumezika salama, tunashukuru Mungu. Tuombe tu Mungu 40 nayo ipite salama basi.
Cha kuzungumza cha mwisho kwenye muziki kwa ujumla, namna ambavyo unaenda, album zimekuwa nyingi, umepata nafasi ya kuisikiliza ipi?
Albamu nimezisikia zote ni kali. Mashabiki zangu tu, tukutane Uturuki.
Take.
Alichokifanya yule mwanamuziki, kwanza mimi niona kama nimetagetiwa mimi, kwa sababu lilipotokea ile tukio nilitumiwa picha na watu mbalimbali kutoka Kigoma wakiniambia bwana fulani amefariki, fulani amefariki, pamoja na video nikatumiwa na video ikionyesha namna alivyopata ajali na kila kitu. So nikabidi nianze kupiga simu Kigoma kwa watu ambao wanafanya naye kazi ili kujiaminisha. Sasa inaonekana mpaka wale watu walikuwa wamewapanga, kwa sababu nilimpigia DJ anayefanya naye kazi akaniambia Baba Levo huku analia, siwezi kuongea mwanangu, siwezi kuongea, tuongea kesho. Mwana amekata. Umeelewa vizuri? DJ ambaye anafanya naye kazi kila siku, kwa sababu yule jamaa sasa hivi anaimba imba kwenye mabaa kule Kigoma. Umeona bana? Nikaona basi nikapiga tena kwa watu kama wawili wa kule kule, na wenyewe wakawa wananiambia hivyo hivyo. Sasa nikaona basi kumbe hii issue ni serious. That's why nikapost, na nikaona na wao wameposti, wale watu wake wa karibu, boss anayefanya naye kazi amepost. So that's why na mimi nikapost. Nilivyopost Rayvanny akanifuata WhatsApp. Akaniambia Baba Levo, imekuwaje hiyo jamaa? Nikamuelezea, nikamwambia kuna video nimetumiwa lakini sijaipost, ngoja nikutumie uione. Nikamtumia ile video. Sasa Rayvanny ni mtu wa michezo, anaijua michezo. Akaona Baba Levo, huu mtambo huu. Huu ni mtambo. Sasa akisema mtambo maana yake ni kwamba video ya kupika, yani imetengenezwa. Nikamwambia kivipi? Akaniambia hiyo video achana na kuiangalia kama kwa huzuni. Hebu iangalie kama unaangalia movie. Ndio utagundua kama ni mtambo. Kweli nilivyoikazia macho ile video nikagundua ina kauli za fulani vile, yeah, what the Mafik, what the Mafik, yeah, what the Mafik. Yani kama vile the Mafik ni nyingi sana, ni kama vile anataka kujipromote, au sio bwana? So nikagundua that is. Nilivyorudi kwa wale jamaa zake ambao mwanzoni walifanya wanalia, wakaanza kuniambia, oh, unajua sisi wenyewe tumepata taarifa kama wewe ulivyopata. Wako Kigoma hapo hapo wanafanya naye kazi mtu na kila kitu. Yeye ukimpigia simu hapatikani. So nikaona ni michezo, lakini sasa haitasaidia. Alafu baada ya hapo ndo atoe EP au atoe nini? Sasa haitasaidia nini? Chapa ngoma. Ngoja nikwambie dada, mimi nishachapa ngoma mpaka unavyoona leo hii. Nishatoa nyimbo 130. 130 nyimbo ambazo zimetoboa, hazifiki, hazivuki 8. Umeelewa vizuri? Zote 122 unachapa haiendi, unachapa haiendi, chapa chapa haiendi, chapa chapa haiendi, chapa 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 imekubali. Umeelewa vizuri dadangu? So tumejitahidi. Unatoa ngoma inakataa, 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 unachapa, inakataa, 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 unachapa, inakataa. Paka inakubali, paka unasikia bana ngongingo, aiya unaona ha wameanza kuitika hao. So that easy. So kwa upande wangu mimi nadhani kutoa ngoma zaidi ndo nafasi unajitengenezea nafasi zaidi.